Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika hadithi yake maarufu amesema hivi: laisa minal qur'ani ayatun, hakuna katika Qur'ani aya yoyote ile, illa walaha dhahrun wa batnun, ila ina dhahiri yake na ina batini yake, yani ina uwazi wake na ina kile kilichojificha katika Qur'an ambacho hakionekani kwa dhahir. Kisha al-Imam al-Baqir alayhi salamu akasema dhahrul Qur'ani, ile dhahiri ya Qur'ani unapoisoma inakusimulia mambo, inakueleza mambo. Dhahrul Qur'ani alladhina nazala fihim, ni wale walioshukiwa na zile aya. Amma batnul Qur'ani wa batnuhu alladhina amilu bimithli a'malihim, ni wale waliofanya kama walivyofanya wale waliotajwa katika Qur'ani. Kwa hivyo unaweza ukasema mimi na wewe tumetajwa ndani ya Qur'ani, na kwa sura hii Qur'ani inaweza ikawa iko hai. Haya ni baadhi tu ya yale tuliyozungumza. Tukaanza moja kwa moja kusoma sura hii, Suratu Taha. Mjadala ulikuwa ni katika herufi hizi Taha. Je, ni miongoni mwa alhurufu almuqatta'a, herufi zilizokatwakatwa, alfabeti za lugha ya Kiarabu, au ni jina la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa mara nyingine tulifafanua makusudiwa ya hurufu almuqatta'a, lakini tukaona kauli yenye nguvu kwamba Taha ni Bwana Mtume, na Sheikh Sha'rawi akakusanya baina ya ikhtilafu hizi mbili, akasema Taha ni alhurufu almuqatta'a, ni zile herufi zilizokatwakata, mfano wake ni alif lam mim, ha mim, alif lam ra na nyingine. Lakini herufi hizi zimesadifu jina la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mfano wake ni kama nun ambayo ni herufi na wakati huo huo ni jina la samaki chewa, wadhannuni idh dhahaba mughadhiban, kama Qur'ani inavyosema. Vile vile qaf ni herufi lakini imesadifu jina, kwa sababu qaf ni jina la mmoja katika milima. Kwa hivyo Sheikh Sha'rawi akasema Taha ni katika alhurufu almuqatta'a, lakini ni jina la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad. Kisha tukakomea katika aya ya pili isemayo ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Aya hii ya pili hatukuimaliza, na aya hii inathibitisha kwamba makusudiwa ya Taha kweli ni Mtume, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hatujakuteremshia Qur'ani wewe Taha litashqa, ili upate na mashaka. Mashaka haina maana ya wasiwasi, mashaka kwa maana ya tabu na dhiki. Kwa hivyo Mungu anamwambia Bwana Mtume, hatujakuteremshia Qur'ani ili ikutie dhiki, ikutie mashakani, ikutie tabu. Ndipo tuliposema sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumekushushia Qur'ani ili upate faraja, saada kupitia Qur'ani. Na ndipo tuliposoma aya ya 123 na 124 za sura hii hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Adam na Ibilisi kwamba nendeni huko ardhini, fa imma ya'tiyannakum minni huda famanittaba'a hudaya, kwamba utakapokujilieni uongofu kutoka kwangu nyie pamoja na Ibilisi, Famanitabaa hudaya, basi atakayefuata uongofu wangu, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea kamwe wala hatoingia mashakani, taabuni. Na Mungu akaeleza, ama yule atakayekataa mafunzo ya Mungu, waman a'rada an dhikri, basi atakayeepuka Qur'ani hii, utajo wangu, mafunzo yangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Hapa ndipo tulipokomea, lakini tunaendelea hapa kuelezea kwamba maana yake ni kuwa Uislamu umekuja kuondosha dhiki, na mtu atakayefuata mafunzo ya Mungu atakuwa ameondosha dhiki na shida katika maisha yake, na si mjaradi wa mazungumzo tu. Na hapa kuna umuhimu sana wa kuwa pamoja katika darsa yetu ya leo, kwa sababu lengo ni kuzungumza machache ambayo yatanisaidia mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji kupanga upya maisha yake ili aweze kupata kitu kinachoitwa saada, faraja, happiness. Na tukasema kuwa mbio za binadamu katika kutafuta ilmu, kutafuta mali, kutafuta cheo, kutafuta nyumba nzuri, kutafuta kipando kizuri, kutafuta mke mzuri, kutafuta watoto, malengo ya binadamu yoyote yule ni kupata saada, faraja katika maisha. Lakini akikosea njia itakuwa ni kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a. Binadamu akikosea njia kama ilivyo sasa hivi, kwamba katika kutafuta faraja amekosea njia ya kuiendea faraja, basi ni sawasawa na mtu anayekifukuza kivuli chake anataka akipite. Ni sawasawa na mtu anayeona mbali sarabi katika jangwa, katika barabara, akidhani ni maji, kila akiyaendea hakuti kitu. Na hivi ndivyo binadamu wa leo alivyo. Na hili ni kwa sababu binadamu wa leo ameshughulishwa zaidi katika kuitikia mahitajio ya mwili kuliko mahitajio ya kiroho. Binadamu ambaye ni mwili na roho, bali ni roho kabla hajawa mwili, ana mahitajio ya mwili, anahitajia kula, anahitajia kulala, anahitajia kunywa, anahitajia jimai, anahitajia kuburudika. Viungo vyake na viwiliwili vyake vinahitajia mahitajio fulani, ni haki. Lakini na upande wa kiroho una mahitajio yake. Unahitajia heshima, unahitajia elimu, unahitajia kuridhika, unahitajia kukinai. Ikiwa binadamu anadhani mahala pazuri pa kulala ndipo patakapompa faraja, anahisi kwamba kukidhi haja za mwili ndiyo kuna faraja. Ikiwa anadhani kuwa na mke mzuri na kustarehe na mwanamke ni kupata faraja, anadhani kwamba mahitajio ya mwili yanaleta faraja. Ikiwa anadhani kupanda kipando kizuri chenye kupendeza kinachovutia kila anayetizama ndiyo kupata burudani, faraja na raha, basi anadhani kwamba mahitajio ya mwili ndiyo yatakayompa faraja. Kwa hivyo binadamu tangu alipoanza safari hiyo mpaka leo hii hajakamilisha na faraja hajaipata. Kwa hiyo faraja imejificha mahala pengine, sio huko. Ndio utaona hakuna binadamu aliyewahi kuondoka duniani ili hali amemaliza ajenda zake. Kila siku anaibua ajenda na mpaka atakapoondoka zile ajenda zake hazijakamilika. Alipopevuka, ni mwanamke, ni binti au ni kijana wa kiume, hamu yake kubwa ni mke, na wazazi na wanaomzunguka wote wanasema lazima uoe, kama ni binti lazima sasa uolewe. Wakati ule akili yake inamtuma kwamba nikioa au nikiolewa nitaishi maisha ya raha sana, na hasa Ikiwa kampata anayempenda, yeye anampenda na yule vile vile anampenda yeye, mapenzi baina yao ni makubwa. Pale taswira yake ni kwamba tutakapoishi pamoja itakuwaje? Anajenga taswira ya raha, maisha ya faraja. Lakini akishaingia sasa, na hasa baada ya muda fulani, imma ayaone ni jahannama au aone ni ya kawaida tu. Na mara nyingine akishaingia anagundua kwamba ile safari kumbe si mwisho. Mke akichelewa kupata mtoto ni balaa, kwa sababu sasa anaona faraja iko kwa mtoto, sio kwa mke. Na mimi bwana, kama wenzangu, nikiwa na mtoto, nikiwa na watoto, nacheza nao, natoka nao. Anahisi kwamba sasa kile kituo alichodhani ndio kikomo cha safari yake kitampa faraja, anagundua kwamba ni transit tu. Sasa safari yake kubwa ni kukimbilia kupata mtoto au watoto. Mungu anampatia watoto, anaishi nao, wanakuwa ni watu wazima. Kazi yake ni kuhimiza watoto, sasa bwana wewe oa bwana, sasa bwana wewe lazima. Tangu alipokuwa akimuhimiza binti yake aepuke vijana, sasa anahisi binti amechelewa sana, anamuuliza wewe hata una mtu jamani? Sasa naye aolewe, kwa sababu hamu yake kubwa ni kucheza na wajukuu, atoke na wajukuu. Safari yake haijakomea pale, iko mbele zaidi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hata kwa anayetumia madawa kulevya, anayetumia ulevi, anaitafuta faraja. Na ndiyo maana ya kuwepo na dhana ya uraibu. Tangu alipokuwa akiipata ile raha ya muda mfupi kwa glasi moja, kwa chupa moja ya pombe, baada ya muda ikawa haimtoshi, haipati tena, akaongeza dozi, anakwenda mpaka anamaliza kreti nzima. Hiyo safari haina kikomo, kikomo chake ni kuangamia. Madawa ya kulevya tangu alipokuwa akinusa akapata burudani na raha, akahisi kwamba sasa kile kipimo anachokitumia hakimpi ile ladha aliyokuwa akiipata awali. Anakwenda anakwenda mpaka anatumia sindano, anakwenda mpaka kuhiliki. Hivyo hivyo katika uraibu wa kutizama ngono, uraibu wa kutizama wanawake, anakwenda mpaka starehe zote ashazimaliza. Kwa hivyo ile starehe ya kawaida kwa mtu wa kawaida inaumpa ladha, yeye haimpi tena, ameshakuwa sugu. Ndipo ulimwengu wa leo hii ulipomaliza hapo, ukatafuta mbinu za starehe za kila namna, wakahamia kwa wanaume, wakahamia kitendo cha kinyume na maumbile, wakahamia kutengeneza viungo vya kijinsia. Kila siku wanatafuta starehe ya ziada, kwa sababu tayari hawa mabwana wanaodhani kwamba faraja inapatikana kwa kuitikia mwito wa mahitajio ya mwili, wamekuwa hawana kikomo, wanakwenda mbio. Kila siku wanatafuta aina mpya ya kupata ladha katika maisha na hawaipati. Sasa upande wa kimwili hauwezi kumpa faraja binadamu. Upande wa kiroho ambao ulimwengu umeupuuza, ndiyo mahala ambapo faraja ya binadamu imejificha. Na hapa ndipo tuliposema baina ya roho ya binadamu na mwili wa binadamu kuna barzakh inayoitwa nafsi. Maulamai wanasema kwamba hii nafsi iko flexible kama wanavyosema wazungu, kwa maana ya kwamba inaweza kukunyanyua ikakupa heshima kama ambavyo inaweza kukutweza. Inategemea namna gani unaweza ukaamiliana na nafsi. Ikitaallaq na ruh, ile roho ya binadamu zaidi itamnyanyua huyu binadamu, kwa sababu roho ina mafungamano na mbingu na mwili wa binadamu una mafungamano na ardhi, udongo.
Kwa hivyo mwili wako katika yale mahitajio yake, kila unavyoyaitikia zaidi unakuvuta kwenda chini, kukushusha daraja, kukushusha hadhi. Lakini roho yako kila unapoitikia wewe inafanya kazi ya kukunyanyua wewe daraja. Sasa hii nafsi iko hapa katikati, na hapa ndipo ambapo tunapaswa tuelewe kwamba mapambano yetu makubwa katika kuitafuta faraja, raha ya maisha, ladha ya maisha yako katika hiki kiungo hichi nafsi. Kama ambavyo tutagusia kuhusu moyo, alqalbu, dhamiri ya binadamu, aldhamir, akili ya binadamu. Lakini hili la nafsi lina nafasi kubwa sana. Kwa haraka haraka, maulamai wamezungumza kwamba nafsi hizi ziko katika maratib. Maratib kwa maana ya kwamba ni darajati. Nafsi ni ile ile, lakini inaweza ikapitia maratibu kiasi 7. Hizi hatua karibu 7 ndizo zinazoweza kumweka binadamu katika nafasi moja pasina nyingine, na kupitia hapo binadamu anaweza kupata hiyo saada, hiyo faraja ambayo inakusudiwa. Qur'ani kwanza inazungumza martaba ya kwanza ambayo ndiyo sifa ya nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Nabii Yusuf alayhi salam anasema hivi: wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bis-su'i. Huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wama ubarri'u nafsi, mimi siitakasi nafsi yangu kusema ni safi, haina machafu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tabia ya nafsi, inna nafsa la ammaratun bisui, tabia ya nafsi ni kuamrisha maovu. Na hapa kwa wale wenzetu wachache wanaofahamu Kiarabu kidogo, tuelewane hapa kilugha. Kwa sababu Mungu aliposema inna nafsa la ammaratun bisui, anaeleza hali halisi ya nafsi, haipi sifa. Manake sifa ni kitu kinachoweza kuwepo kisha kikatoweka. Hapa anatoa taarifa kuhusu nafsi. Inna ni harfu ya taukidi na nasbi, an-nafsa ilikuwa ni mubtada, amara ni khabar. Kweli imeingia moja katika nawasikh, sasa ni khabari ya inna. Lakini hiki ni kiima na kiarifu kiasli, na katika lugha ya Kiswahili pia kiarifu ni kile kinachotoa taarifa kuhusu kiima, na khabar ni ile inayotoa taarifa kuhusu mubtada. Kwa hivyo hakika ya nafsi ilivyo ina tabia ya kuamrisha maovu, lakini tabia hii si ya kudumu, ni tabia inayoweza kubadilika. Mungu kampa binadamu uwezo wa kutoka katika martaba hiyo kwenda katika martaba nyingine. Sasa hii nafsi ni ya wale watu ambao wameshakuwa sugu, wazoefu katika maasi. Mtu anayeweza kuzini kisha akajisifu, mtu anayeweza kuiba akajisifu na wala asijute hata kidogo, mtu anayeweza kufanya khiana kisha akajiita kuwa ni mwerevu na nafsi yake isishtuke. Huyu yuko katika martaba ya kwanza kabisa. Lakini martaba ya pili ambayo Mungu kaapa kwayo, la uqsimu bin nafsi lawama. Na la uqsimu hapa maana yake ni kwamba naapa. Mwenyezi Mungu anasema naapa kwa ile nafsi yenye kujilaumu. Hapa hakuna mubtada na khabar, hapa kuna sifa na mausufu. Hii nafsi imesifiwa kwamba ina sifa ya kujilaumu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo kule mwanzo amesema inna nafsa la ammaratun, hakusema la amiratun.
Faala, sighatul mubalagha, kwamba ile sifa ya kuamrisha maovu imekita katika nafsi, ni sifa kubwa. Vile vile hii nafsi aliyoapa kwayo hajaiita kwamba ni laima, yenye kulaumu tu, bali ni lawama, nafsi ambayo ni nyingi kwa kulaumu, inalaumu sana. Na mimi nina hakika kwamba wengi katika sisi tumo katika nafsi hii, tuko katika martaba hii, na tabaan sio martaba mbaya, na Mwenyezi Mungu kaapa kwayo kwa sababu ina mambo makubwa. Ndiyo muntalaq, ndiyo mahala ambapo ile safari yako ya kuelekea ukamilifu inaweza kuanzia hapo. Kwa hiyo ni nafsi nzuri, ile nafsi ya mtu ambaye akizini litamkera siku kadhaa, pengine miaka, miezi kadhaa, pengine miaka kadhaa. Yule mtu anayeumia baada ya kuwa amefanya maasi, kwa sababu sheitani ana tabia, akishamaliza kazi yake anakuacha. Wakati ule akili ndio inarudi, ikirudi unajilaumu tena. Humfikisha mja mara nyingine akaugua, mara nyingine husababisha mpaka kifo, kutokana na majuto mtu pindi anapofanya kitu ambacho si sawa sawa. Kwa hivyo si nafsi mbaya ukifikia mahala kwamba hujuti kwa maovu, basi ufahamu kwamba uko katika nafasi mbaya sana. Lakini mtu ikiwa atafanya ovu lolote lile, likamla lile, likamkera, likamuudhi, ikawa kila mara anazungumza na nafsi yake kwamba kwa nini alifanya, basi ujue uko katika marhala nzuri, na pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondosha pale kukupeleka katika martaba nyingine ya nafsi, katika kuelekea binadamu ukamilifu, ukamilifu ambao akiupata atapata kile kinachoitwa as-saada, ile faraja. Kwa haraka haraka, ukitoka katika nafsi hiyo unahamia katika nafsi nyingine inaitwa almulhama. Nafsu almulhama ni ile nafsi iliyopewa ilhamu, inayofahamu fika na inafahamu mabaya na athari za mabaya, inafahamu mema na manufaa ya mema. Sote tunafahamu kwamba jambo fulani, uzinifu ni kitu kibaya, lakini mara nyingine waliyadhu billah, pengine tukazini. Lakini huyu mulhama amefikia mahala kwamba anafahamu tangu asubuhi, tangu mapema, kwamba matokeo ya kuzini ni kujilaumu. Anajizuia kwa sababu hawezi kustahamili zile lawama za nafsi. Kwa hivyo anajizuia, sema da, kweli nafsi inataka nimtizame huyo mwanamke, inataka nifungue mahusiano ambayo si ya kisheria, inanitaka niibe, lakini mbona matokeo yake yataniumiza? Mbona niliwahi kujuta nikaumia sana, sitaki kurudi kule. Hii nafsi mulhama ni hatua ya juu ya nafsi allawama. Akitoka pale ndio Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu nafsi hii, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Akitoka katika marhala haya, binadamu anaweza kupanda katika martaba nyingine, an-nafsul mutmainna. Ya ayatuha an-nafsu almutmainna, nafsi yenye utulivu, haina pupa. Imefikia mahala bwana huyu katulia, kisha faulu. Si kwamba ni maasumi huyu, bado anaweza kufanya, lakini angalau yale madhambi yanayoitwa alkabair, madhambi makubwa, si mtu anayeweza kufikia mahala akaua, akazini. Na sampuli ya watu hawa ni wengi, kwamba maisha yake hajawahi kuzini, hajawahi kuua, na mengine katika yanayosemwa kuwa ni madhambi makubwa.
Yuko katika utulivu. Nafsi hii Mungu anaipenda, ataihutubia pindi inapotoka, na nasema inapotoka kwa sababu tukirejea katika Qur'ani tutagundua kwamba hii nafsi ndiyo inayotoka binadamu anapokufa, kwa aya nyingi za Qur'ani, isipokuwa aya moja tu, idha balaghatil alhulquma wa antum hina idhin tandhurun, ndiyo imezungumza habari ya roho. Kwa hivyo tukija, ikiwa tutapata fursa, utagundua kwamba kinachotoka ni nafsi, kinyume na mashuhuri. Lakini roho inaathirika vipi kwa kutoka nafsi? Hilo ni swala jingine. Na aya za Qur'ani nyingi zinazozungumza kuhusu kifo cha binadamu zinazungumza kuhusu hii nafsi sasa kuachana na mwili. Na nafsi hii ni mantika, ni bridge, ni daraja baina ya roho na mwili wa binadamu. Sasa imeshakuwa ni mutmainna, ina utulivu. Mtu huyu hana wahka na maisha, ni mtu aliyetulia nafsi yake, hadanganywi ovyo ovyo kuingia katika maasi. Ikiwa ataweza kuizuilia nafsi yake na tabia hiyo, hii nafsi mutmainna itampandisha daraja. Daraja hilo ni kufikia nafsi inayoitwa radhia, nafsi iliyoridhika. Na tumesema mambo haya ya utulivu wa nafsi, mambo ya kuridhika, ni mambo ya upande wa kiroho, kwa maana ya upande usioonekana katika binadamu. Kuwa na nafsi radhia si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Tunapozungumza kuhusu al-Imamu Ridha, panasemwa ni kwa sababu kaitwa ar-Ridha kwa sababu ni arradhi bilqadai walqadar, ameridhika juu ya qadha na qadari ya Mungu. Hili ni jambo kubwa sana. Ifikie mahala wewe uwe umeridhika, umekinai. Kile unachokipata ni mgao wako alougawa Mwenyezi Mungu kabla wewe hujaupigania kuupata. Sasa hivi pakiwa na mgao hapa, nafsi zinakuwa tepetepe zetu sisi sote, kwamba nitapata sitopata, isije ikawa mgao utakoma utakwisha kabla ya mimi kufikiwa, sio? Kwa hivyo utamuona mtu anakwenda pupa kuhakikisha anapata kabla ya mwingine. Hii si nafsi radhia. Nafsun radhia, na hapa tunataka tujue saada ni ile nafsi inayokubali kile ambacho inacho. Hapa hata wataalamu wasiokuwa Waislamu wamezungumza wakasema, as-saadatu, ile saada, mtu kuwa na faraja katika maisha, mtu kuwa na maisha ya furaha anayoyakimbilia binadamu yoyote yule. Wakasema hivi, laysati saadatu an tamlika ma turidu walakinna saadata an turida ma tamliku. Faraja si kwa mtu kumiliki anachokitaka. Nini maana yake? Binadamu anataka kila kizuri kiwe cha kwake, anataka nyumba nzuri, anataka kipando kizuri, anataka vitu vizuri vizuri, anataka shamba zuri. Sasa saada haipatikani kwa mtu kumiliki anachokitaka, bali hupatikanwa kwa kukitaka kile anachokimiliki. Yani kile unachokimiliki unakitaka. Maana ya kukitaka ni kwamba unakiridhia. Kama kiatu chako hukitaki, utakwenda kununua kingine na kile bado kinakufaa. Kama rangi yako huitaki, utakwenda kujichubua, kwa sababu hujaridhika vile ulivyokuwa, hujajitaka bado. Unavyovimiliki huvitaki. Lau ungekuwa umeridhika navyo, usingeenda pupa kuvitaka vingine. Sasa hapa katika kuridhika ndipo kuna saada ya binadamu, anaanza kuonja qimata saada. Kwa hivyo ile gari yako inaweza kukidhi haja, lakini kuna nyingine bei yake ni mara tatu ya ile.
Unaitaka tu, si kwamba hii haikidhi haja, la, unaitaka tu ile, ukidhani ukiipata utapata faraja zaidi. Ile nyumba yako ni nyumba kama nyingine na inakidhi haja ya wale memba wa familia, lakini unataka nyingine kubwa zaidi, kama ya fulani, kama ya jirani. Na kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu anatufunza katika Qur'ani na kwa uzoefu tunajifunza kwamba binadamu kamwe hawezi kuridhika ikiwa hamu yake ni kuridhisha upande wa kimwili. Kwa hivyo yule mke wako ulipoposa ni mzuri sana, anapendeza, pengine picha kila saa unaitizama, pengine unaiweka chini ya mto, ukiamka kwanza unaitizama, unairudisha. Lakini ulipoishi naye mbona umemwona wa kawaida tu? Sasa ukiamini ni wa kawaida, mwenzako wa nje hamuoni wa kawaida. Yeye kila akipita anatamani angekuwa na mke kama wa kwako, lakini wakati ule na wewe kila ukimuona mwingine unasema kama wa fulani, mashaallah. Hiyo ndiyo adhabu ya mtu kutokuwa na ridhaa, kutokuridhika, kwa sababu kile alichokuwa nacho hakitaki. Kwa hivyo wewe ukiona kwamba hakufai, wengine wanamtamani. Kwa hivyo ujue kuna tatizo zaidi ya uzuri wake, bado ni mzuri yule yule. Lakini binadamu akishakizoea kitu hugundua baadaye kwamba kama alikuwa anadhani kwamba saada maana yake ni kuridhisha mwili, basi hatimaye atagundua kwamba hakuna saada. Na katika hadithi nakumbuka, katika hadithi maarufu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, undhuru ila man huwa asfala minkum, tizameni yule aliyekuwa chini yenu, wala tandhuru ila man huwa fawqakum, wala msiangalie yule aliyekuwa juu yenu. Siku zote hutomaliza, kwa kuwa huna, unasema ningekuwa nazo kama fulani, masha Allah. Lakini ukishapewa kama huyo fulani, utatizama aliyekuwa mbele zaidi. Yule tajiri unayemjua wewe katika mkoa wako, katika mji wako, na unamsifu, unatamani kuwa kama yeye, na yeye ana tajiri mwingine yuko juu anamwandama, anataka kuwa kama yeye. Hizo safari hazina mwisho, mpaka unaondoka ajenda haijakamilika. Kitakachokufanya ukinai uone ni mambo ya kawaida ni hii daraja ya kuwa na nafsi radhia, imeridhika, la sivyo hutofika mwisho. Sasa utaona namna gani saada inapatikana, namna gani binadamu anaweza kuishi bila kughururiwa na vile vinavyomzunguka. Ukiitafuta kwingine saada hiyo hutoipata, unaipata hapa katika nafsi. Kwa mukhtasari, kuna mengi ya kuzungumzwa hapo, lakini baada ya kutoka katika nafsi hiyo utahamia katika nafsi nyingine ya sita. Hii inaitwa mardhia. Ile ni radhia, hii ni mardhia. Ile imeridhika, hii imeridhiwa. Kwa hivyo kuridhika ni daraja itakayokupeleka katika kuridhiwa. Ndugu zangu, kuridhiwa na Mwenyezi Mungu si jambo dogo. Imagine kwamba wewe umeteuliwa na rais, umechaguliwa kuwa ni waziri, miongoni mwa waziri, lakini siku zote ukawa unatambua fika kwamba yule rais hayuko radhi na wewe, kile cheo kitakuwa hakina raha, japo unacho. Tuchukulie mfano kwamba sote tumealikwa nyumbani kwa fulani, lakini wewe ulipoingia katika nyumba ile ukagundua kwamba mwenye nyumba hayuko radhi na wewe, hutoona raha ya kile chakula. Na mara nyingine kama una heshima zaidi utachomoka uondoke, kwa sababu yale mahitajio ya kiroho ni makubwa zaidi. Kuridhiwa, ikiwa anayekuridhia ni mtu aliyekualika, ni rais wa nchi, ni mke karidhiwa na mume, ni jambo kubwa sana. Seuze ikiwa anayekuridhia Mungu.
Na mara nyingi mwanamke anachokihitajia ni hichi kwa mumewe tu, sio kuridhika tu kwamba mumewe anampa kila anachotaka, nguo anamnunulia, tiba anamtibu, nyumba ni nzuri, kila kitu kizuri, lakini je, anamridhia? Ikiwa mke kapewa vyote hivyo, lakini akatambua kwamba mumewe hamridhii, furaha ya vyote vile itatoweka. Ndio utaona baina ya mume na mke wenye mapenzi, tuliwahi kutoa mfano hapa siku moja kwamba akivaa nguo zake anataka kutoka, anamuuliza mume wake, unaonaje? Mume, masha Allah umependeza. Sasa kule nje akiambiwa masha Allah umependeza, hata mume wangu kaniambia. Manake mume ndio msingi. Sasa wale wote wamsifu, lakini mume amwambie mimi rangi hii sipendi nguo, wala hatai haupendezi, lile tayari litamkaa na pengine asivae. Sasa Mungu anatufunza tuisikilize aya hii katika Qur'an. Anasema hivi, wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannatin adnin. Mwenyezi Mungu amewaahidi waumini wa kiume na waumini wa kike pepo, na katika pepo ile kuna maji yanayotembea na wataishi humo milele. Hivi vyote vinakidhi haja za mwili. Wataishi milele, mwili utaendelea kuwepo, watakuwa na mabustani kule, watastarehe starehe zote, na watakuwa na masakina tayyibatan, makazi mazuri. Kisha Mungu akahitimisha aya hii kwa kusema waridhwanun minallahi akbar, na kule kuridhiwa na Mungu mkubwa zaidi kuliko yote hayo. Yani yote hayo tisa, ile kuwa Mungu pia atakuwa amewaridhia ni kubwa kuliko yote hayo. Sasa binadamu akishafikia katika nafsu radhia, kisha ikawa mardhia, atakwenda mwishowe katika nafsi ya mwisho alkamila, nafsi iliyokamilika. Kamulat minar rijali au kamula minar rijali kathirun walam yakmul minan nisai illa, wamekamilika katika wanaume wengi, hasa mitume wa Mwenyezi Mungu, lakini hawajakamilika katika wanawake ila wale wanne waliotajwa. Huu ukamilifu ndiyo safari ya binadamu na ndicho kitakachompa binadamu utulivu wa nafsi, na kisha binadamu yule ataweza kuishi maisha ya saada. Kama tulivyoahidi, leo hatutokuwa na mazungumzo marefu, lakini naomba insha Allah katika mazungumzo yetu yajayo haya tuliyoyazungumza tuyaunganishe na swaumu, ili tuelewe kwamba swaumu ina mchango gani katika hizi nafsi, katika kumpandisha mtu maratibu zile, ili afikie mahala kupitia swaumu apate faraja katika maisha. Na ndio utakapoona kwamba ibada za Mwenyezi Mungu zote kwa waja wake lengo lake ni kuipandisha hii nafsi katika maratib mpaka ifikie katika marhala ya ukamilifu, na hatimaye aishi ili hali ana faraja katika dunia hii. Na ndipo tutakapoelewa maneno ya Mwenyezi Mungu, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, kwamba mafunzo ya Qur'ani si kwa ajili ya kumweka binadamu katika mazingira ya mashaka na tabu, bali kwa ajili ya kumpa faraja, raha na ladha ya maisha. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.